Sana Elizabeth. Waziri wa uchukuzi na barabara Davis Chirchir amesema serikali inafanya ujenzi wa zaidi ya kilomita 400 za barabara kwa gharama ya shilingi bilioni 25 katika kaunti ya Nyandarua, huku akitangaza kuwa serikali kuu tayari imelipa madeni yote ya wanakandarasi nchini ya shilingi bilioni 175. Laban Muhinda anatuarifu.
Serikali inaendelea kuimarisha miundombinu ya barabara katika kaunti ya Nyandarua, huku waziri wa uchukuzi na barabara Davis Chirchir akitangaza kuwa zaidi ya kilomita 400 za barabara zinajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 25 Nyandarua.
Tunajenga barabara kilomita 400, 400 kilometers. Ile pesa taslimu tuna invest kwa barabara hapa kwa sasa 25 billion.
Akiwa katika shughuli ya ukaguzi wa miradi hiyo na uzinduzi wa barabara ya kilomita 37 ya Ngorika Kanjuri, amesema serikali tayari imelipa madeni yote ya wakandarasi ya zaidi ya shilingi bilioni 175.
Changamoto ya pesa kulipa contractors tumezitatua, tumemaliza. So our road Ngorika all the way to Kanyiriri, all the way to wherever we are going in Nyandarua, we are going to finish those projects in a very short time na haitakaa kwa muda.
Chirchir vilevile amepuuzilia mbali madai kuwa miradi ya maendeleo katika kaunti ya Nyandarua yamechochewa na uchaguzi mdogo wa ubunge Ol Kalou. Nao viongozi walioandamana naye wamewahimiza wakazi kumuunga mkono mgombea wa UDA katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, wakisema ushirikiano na serikali kuu utachochea maendeleo zaidi.
Yani for the first time Nyandarua is looking like a construction site.
Ikifika tarehe 16 mwezi wa 7, mchague maendeleo.
Laban Muhinda, TV47.